Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Nikusalimu popote ulipo mtazamaji wa TBC1. Karibu kwenye Wekeza Tanzania. Karibu tufahamu yanayoendelea nchini Tanzania kwa upande wa uwekezaji, ambapo hapa mbali ya kuyafahamu hayo, pia unafahamu fursa mtambuka za uwekezaji zinazopatikana kutokana na uwekezaji unaofanywa kwa wote wa ndani, lakini na kutoka nje ya nchi. Wekeza Tanzania, mtazamaji, tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Bank, benki inayoongoza kwa kuwawezesha wawekezaji, kwa maana wawekezaji kupata mitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali bila kujali wawekezaji wale wa chini wa kawaida kabisa pamoja na wawekezaji wale wakubwa. Na ndio maana Azania Bank wanatuwezesha tupite maeneo mbalimbali katika sekta mbalimbali ili uweze kuona uwekezaji unavyoendelea na wewe uchangamkie fursa. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, naongozwa na mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Hivi sasa mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nikukaribishe sana Matimbwa. Hiki ni kijiji kilichopo Bagamoyo, mkoani Pwani, mkoa unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi nchini. Hii leo hebu tuangazie serikali kupitia kituo cha uwekezaji nchini TIC wamekuwa na vivutio mbalimbali kwa wawekezaji wa ndani ili kuwahamasisha waweze kuwekeza zaidi. Mtazamaji, leo tumwangazie huyu mwekezaji wa ndani. Nikiwa hapa kuna mwekezaji wa ndani ambaye yeye kawekeza kwenye kitu kinaitwa Hill Farm. Hill Farm ni uwekezaji wa kufuga kuku pamoja na kuchakata kuku, kwa maana kuna mashamba ya kuku, lakini pia kuna kiwanda cha kuku. Na mwenyeji wetu hii leo hapa tunaye meneja wa Hill Farm, Christopher Kileo. Christopher Kileo, nimefurahi sana kwamba leo tumefika Bagamoyo. Hivi ni kilomita ngapi kutoka Bagamoyo mjini pale mpaka hapa Matimbwa?
Ni kilomita 10 tu.
Kilomita 10 pekee, sio mbali sana. Hill Farm kwa Kiswahili maana tuseme shamba la Hill, si ndio?
Ufugaji wa shamba la kuku la Hill, yes.
Shamba la kuku la Hill. Hivi navyosema Hill Farm ni ndio yule yule mwekezaji aliyewekeza kwenye Hill Water?
Na ni mwekezaji yule yule ambaye amewekeza kwenye kampuni za Hill Water. Lakini pia amewekeza kwenye mashine kubwa za kutengeneza vyakula vya mifugo. Lakini pia amekuja sasa amewekeza zaidi kwenye shamba la kisasa la ufugaji wa kuku.
Hivi jina kamili la mwekezaji anaitwa nani?
Jina kamili la mwekezaji anaitwa Mr. Hilary Shaw.
Hilary Shaw. Tulimjua sana kwenye maji, sasa hivi tunamjua kwenye mambo ya kuku na kadhalika, tunamuona kwenye mambo ya mafuta, unasema masuala ya chakula cha mifugo na mambo kama haya. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania, wakati mwingine wafahamu na wawekezaji wa nchini kwako. Tunapozungumzia Hill Farm tunamaanisha uwekezaji gani?
Hill Farm ni uwekezaji ambao umejikita zaidi kwenye ufugaji wa kuku wa kisasa. Kuna ufugaji wa kuku wa kisasa katika mabanda ya kisasa, lakini baada ya hapo kuku wao wanaenda kuchinjwa kwenye machinjio ambayo ni ya kisasa kabisa, na mwisho wa siku tunapata nyama ambayo inaweza kutumika katika shughuli zetu mbalimbali za kitoweo pamoja na kujipatia chakula.
Uwekezaji huu tunazungumza shamba, alafu tunazungumza kiwanda hapo hapo. Uwekezaji huu tunaweza kusema ni wa thamani gani?
Uwekezaji huu wa kwenye Hill Farm kwa ujumla umewekeza zaidi ya shilingi bilioni 10
za Kitanzania
katika shamba la kuku pamoja na kwenye machinjio ya kisasa ambayo tutaweza kuiona baadaye.
Hapa tupo kiwandani. Kutoka kiwandani kwenda shambani ni umbali gani?
Kutoka shambani, kutoka kwenye kiwanda cha kuchakata kwenda kwenye shamba ni takriban mwendo wa kilomita 1 tu.
Kilomita 1.
Yeah.
Kwa nini mmeweka mbali hivyo na kiwanda?
Tumeweka mbali na kiwanda kwa sababu ya ulinzi wa magonjwa. Mimi kitaaluma ni daktari wa mifugo na wanyama na ndege. Kwa hiyo unapofanya mpangilio wa shamba na machinjio, lazima kuwe na umbali ambao unasaidia magonjwa yasiweze kuambukizana katika sehemu zote mbili.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, sasa tukupeleke site baada ya kupata tunasema muhtasari huo wa uwekezaji. Sasa hivi tuanze shambani.
tuone mambo ya ufugaji yanavyoendelea. Baadaye tutarejea hapa tuingie kule kiwandani na tuone ukubwa wa kiwanda, tuone uchakataji wa kuku na mambo mengine kama hayo. Ndio maana huwa tunasema kwamba wakati wote tukutane site. Hii ni Wekeza Tanzania, tukiwezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo Azania Bank. Sasa hivi tuko kwenye shamba sasa la kuku, na tunavyosema Wekeza Tanzania wakati mwingine ni kujifunza uwekezaji. Ukisema shamba la kuku kuna picha fulani hivi unaipata, lakini hebu tuangazie ukisasa kwenye uwekezaji pia. Sasa tumefika kwenye shamba la kuku, ndio unaona mabanda yenyewe ya kuku ndio kama haya ambayo unayaona. Tutapata darasa na tuko na daktari wa mifugo ambaye amesoma masuala haya ya ndege, Dr. Christopher Kileo. Tunaendelea kudadavua kuhusu haya. Kwanza nimefika, umenibadilisha mavazi namna hii.
Yeah, tumekubadilisha mavazi kwa sababu ya taratibu za kujikinga na magonjwa. Magonjwa ya kuku pamoja na ndege wengine yanaweza kuambukizwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kupitia mavazi pamoja na watu wenyewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye shamba la kuku unatakiwa uwe umeshajisafisha na kubadilisha mavazi ili kupunguza wadudu ambao wanaweza kuambukiza magonjwa na hivyo kusababisha hasara kwenye mradi wako wa kuku.
Sawa sawa. Unasema shamba daktari, lakini tunaona mabanda fulani hivi ya kisasa. Hebu tuambie kuhusu hili.
Hayo mabanda ya kuku ni mabanda ya kisasa kabisa ambayo yanatumia mifumo ya kisasa ya kufuga kuku, kwa maana ya kwamba kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni mashine ambazo zinasaidia ufugaji wa kuku. Kwa hiyo banda lina mfumo wa kuingiza hewa, hewa safi inaingia, chafu inatoka. Alafu at the same time banda linaweza likasaidia kubadilisha hali ya hewa inapokuwa bandani. Kunapokuwa na hewa joto nje, ndani kwenye banda la kuku kunakuwa na hewa, kunakuwa na hali ya hewa ambayo ina ubaridi. Kimsingi kuku anakuwa vizuri anapofikisha wiki 3 anahitaji kati ya nyuzi joto 24 mpaka 26. Kwa hiyo mabanda haya yana uwezo huo na hivyo kuongeza tija kwenye ufugaji. Lakini pia achilia mbali hilo, mabanda haya yana mifumo ya ulishaji wa chakula ambayo yanajiendesha yenyewe, mifumo ya maji inayoenda yenyewe, lakini pia ina mfumo wa utoaji taka. Mbolea ya kuku inapokuwa inatoka inaondoshwa kabisa katika kila baada ya masaa 2, na hiyo inasaidia kusiwe na harufu ya mgandamizo mkubwa kwenye banda. Kwa hiyo kuku anakuwa vizuri zaidi.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tutaingia ndani kwenye mojawapo ya banda, sababu mabanda naona kuna 1, 2, 3, 4, 5. Tutaingia kwenye mojawapo na uone kwa uzuri. Kuongea sana ndani kwenye kuku, kwenye ufugaji wanasema mara unasumbua mifugo na mambo kama hayo. Kwa hiyo tutaingia na utaona, na wewe ambaye ni mfugaji utajifunza. Katika mabanda yako matano haya, kila banda linafuga kuku wangapi?
Banda moja lina uwezo wa kuweka kuku kati ya 20,000 mpaka 25,000.
20,000 mpaka 25,000.
Ya, hii inategemeana na uzito, unataka kuwachinja wakiwa na uzito gani. Wanapokuwa wakubwa sana idadi inapungua, lakini wanapokuwa kwenye uzito wa kawaida basi unaweza kustoku mpaka kuku 25,000 kwenye banda moja.
Na kwa kila mwezi kila banda limejaa kuku.
Tunachokifanya ni kwamba mabanda yetu yanakuwa kwenye mzunguko. Kwa hiyo takribani siku 32 kuku wanakuwa tayari. Kwa hiyo tunakuwa na uwezo wa kusafisha na kuweka kuku wengine.
Kwa hiyo ina maana kwa mabanda yote matano nikisema kwamba kwa mwezi unazalisha kwa maana ya kuku 100,000, nakuwa niko sawa?
Ya, uko sahihi. Tunaenda kwenye mzunguko, kila mzunguko mmoja unakuwa na kuku kati ya 100,000 mpaka 125,000.
100,000 mpaka 125,000. Unatosheleza kulisha kiwanda hicho cha kuchakata kuku sasa?
Bado hatujatosheleza. Kwa hiyo tunafanya fursa kwa wafugaji wengine ambao wanaweza kufuga kwa ubora tunaotaka, wanaweza kutufugia na hivyo inatusaidia kuongeza ongezeko la pale tunapokuwa tumepungukiwa.
Twende hapo kwenye wawekezaji wengine. Naona wewe uwekezaji wako ni wa kisasa sana. Hawa wawekezaji wa nje ambao mnachukua kuku ni kwa kivipi sasa nao mnahakikisha kwamba ule ufugaji ni wa kisasa kama wa kwenu, ili product ile ambayo inafika kwa mteja iwe moja?
Tunachokifanya, kuna ambao wana mabanda ambayo yanaweza yakawa yanafanana na haya kidogo, lakini kuna wale wanaofuga kwenye mabanda ya kawaida. Tunachokifanya, tuna timu yetu ya madaktari wa mifugo Ambao wanaweza kufuatilia kwa wale wafugaji wa nje. Kwa hiyo wanaweza kufuatilia kuangalia zile taratibu tunazozitaka na ule ubora tunaotaka, wanakuwa wanafuatilia na kufanya monitoring kila wiki. Baada ya hapo watatupa mrejesho na hivyo tunakuwa tayari, kama amekidhi vigezo, tunakuwa tayari kuja kwenda kuwachukua kuku.
Tupe historia kidogo ya huu mradi na tangu mwanze ni kwa kivipi sasa serikali kupitia TIC imewapa nyie vivutio?
Mradi huu ulianza rasmi mwaka 2021 kuanzia hatua za ujenzi, lakini tulianza sasa operations kwa maana ya kuanza mradi kuanza kufanya kazi mwaka 2023, na serikali ya awamu ya sita kama ilivyokuwa kawaida imekuwa bega na kwa bega kuhakikisha kwamba mradi unaweza kutekelezeka. Kwa hiyo serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC imekuwa bega kwa bega na mradi huu katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka. Hii ni pamoja na vivutio mbalimbali vya punguzo la kodi pamoja na vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka. Nadhani ni dhamira ya serikali kujua pia huu mradi utakapokuwa ukianza kufanya kazi utatoa pia ajira kwa Watanzania wengine.
Hapo hapo tuende kwenye ajira. Mradi huu kwa ujumla umetoa ajira ya watu wangapi?
Mradi huu umekuwa na ajira za aina mbili. Kuna ajira za moja kwa moja kwa maana ya ajira za kudumu na kuna ajira za muda. Ajira za kudumu tumeweza kuajiri takribani watu 200 katika mradi, lakini kuna zile ajira za ambazo sio rasmi ambazo zinaweza kuwa zimewapa watu karibuni watu 150 Kwa maana ya vibarua tangu ujenzi wa mradi mpaka mradi ulipokamilika.
Kwa maana ya vibarua. Na hawa watu 200 ni section mbalimbali huku kwenye kwa maana ya mabanda pamoja na kule kwenye kiwanda.
Naam, ni pamoja na huku ambako ndiko tuliko na mabanda ya kuku pamoja na eneo la pili ambalo linachakata machinjio. Yeah.
Muhimu lingine ambayo tungependa kulifahamu swala zima la soko. Soko likoje?
Soko la bidhaa ya nyama ya kuku lipo, linapatikana na tunaona linazidi kukua. Tumeona linakuwa kwa sababu idadi tulioanza nayo ya kuku ilifika mahali tukaona upungufu na tukaanza kuwaita wawekezaji wengine ambao wanafuga sehemu mbalimbali ili kuwa na yale mahusiano ya kibiashara, kwa maana ya kwamba wao wanaweza wakafuga na Hill Farm ikawa sehemu ya soko lao la kuuza kuku, na Hill Farm akichakata basi na yeye anaweza kuuza kwenye masoko mengine.
Hebu tuambie, mna watu wangapi wa nje ambao wanawaletea nyie kuku, wanafuga na wanaleta kwenye kiwanda chenu?
Mpaka tunapoongea sasa tuna wafugaji 12 ambao wanaweza kutufugia takriban kuku 300,000 katika mzunguko mmoja.
Unamaanisha kwa mwezi au unamaanisha kwa nini?
Katika mzunguko wa kuku kuanzia anapoanza kufugwa mpaka anapofaa kuchinjwa unakuwa na takriban siku 30 mpaka 35.
Kwa mzunguko mmoja mnapata 300,000 kutoka kwa wao wa nje.
Kutoka kwa watu wa nje.
Wekeza Tanzania lengo letu ni kuambia watu fursa zilizopo. Akina mama unajua wanafuga sana. Masharti na vigezo kwa wao nao kuleta kuku Hill Farm ili wachakatwe na kuwauzia inakuwaje?
Ili tuweze kufahamu vigezo na masharti, tungewakaribisha waje ofisini kwa ajili ya wao kupata darasa, kwa sababu vigezo na masharti viko katika mlolongo mrefu. Tunaweza tukatumia muda mrefu zaidi kuvijadili.
Lakini kwa ujumla jumla anatakiwa awe na uwezo wa kufuga kuku wangapi? Ili angalau kusogea Matimbwa kuja Hill Farm.
Angalau kigezo cha chini kabisa kuanzia kuku 20,000. Wale ndio tunaweza kwenda nao kwa sababu ya machinjio yetu inavyofanya kazi, inachakata kuku wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo tukichukua wawekezaji wadogo wadogo sana, tunaweza tusifanye kwa faida. Kwa hiyo tunaenda kwa uwekezaji mkubwa ili na sisi tunapokuwa tumefanya yale makubaliano tuna uhakika kwamba angalau tutapata kuku wa kuchinja kwa siku moja. Kwa sababu mashine zetu zinaweza kuchinja mpaka kuku 2500 mpaka 3000 kwa lisali moja.
Kwa lisali moja.
Naam.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tuingie ndani sasa ukajionee ufugaji wa kuku wa kisasa. Baada ya hapo tutaelekea kule kiwandani ukaone sasa na uchakataji unaenda vipi. Masharti yako, maana una masharti kileo huku. Ehe.
Ya, karibu.
Wow. Da, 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 da. Mambo yenyewe ndio ya hivi.
Mambo yenyewe ndio yako hivi.
Aise. Kweli hapa kuku 20,000 wanaingia. Na dokta, hawa ni wa umri gani?
Hawa kuku unapowaona hivi hapa leo wana karibu, unaruhusiwa kuingia sababu uko kwenye mahali sahihi.
Ehe. Naruhusiwa mimi kuingia huku? Ah. Sawa, ehe.
Hawa kuku unapowaona hivi leo wana siku ya 13.
Eh.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema wanakaribia kumaliza wiki yao ya pili.
Wiki yao ya pili.
Naam.
Na baada ya mwezi manake wanakuwa tayari wameshatoka.
Baada ya mwezi mmoja, siku 32 mpaka 35 tunakuwa tumesha waanza kuwa process kwa maana ya kuwachinja. Kwa kifupi tunaweza kusema hili banda ni banda la kuku, lakini ni mashine pia inayosaidia ufugaji wa kuku. Kwa hiyo lina maeneo makubwa matano ambayo tunaweza tukayajadili kwa haraka haraka. Eneo la kwanza ni eneo ambalo hewa inaingia, hewa safi inaingia. Alafu hewa ya pili inaweza kutoka mwisho kabisa, kama unavyoona zile mashine kule zinavuta hewa chafu inatoka, zote ni za banda, na zile mashine zinafunguka kulingana na umri wa kuku.
Aha, zote za banda. Aha.
Wanapokuwa wadogo zinakuwa zinafanya kazi chache, lakini baada ya muda zitaongezeka kulingana na uzito wa kuku unavyoongezeka. Lakini eneo la pili ni eneo ile ambalo unaona chakula na maji vinapita. Katika ufugaji ule wa kawaida kabisa wa majumbani tumezoea kuku anawekewa chakula, baada ya muda unaenda unaangalia kama kimeisha, unakuja unaweka. Lakini hapa kwa kutumia mashine hizi chakula kinaweza kuletwa chenyewe kinapokuwa kimeisha na kinasambazwa kwenye fida mpaka inapofika mwisho wa banda kule aliko kuku wa mwisho. The same pia inakuwa kwenye maji. Maji pia yanaweza yakapita.
Ndio zile vidude ambazo zimewekwa kule.
Ehe, kuna mfumo wa maji ambao unaingiza maji, kwa hiyo maji yanakuwepo kwa masaa 24. Hakuna wakati ambao kuku anaweza akakosa maji. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuongeza tija kwenye mradi wa kuku.
Kwa namna hiyo ulivyonieleza, msimamizi wa banda wanaweza wakawa ngapi?
Kwa banda hili tunatumia msimamizi mmoja tu kwa shift. Kama tuna shift mbili, shift ya usiku na mchana, ina maana banda moja linahitaji wasimamizi wawili.
Wawili.
Hiyo ni kuanzia mwanzo mpaka unapokuwa unakuja.
Na hamna kitu chochote anachokifanya manually yeye.
Kuna vichache ambavyo wanavifanya manually. Ni kupress, kubonyeza button ya mashine ili mashine iweze kufanya kazi.
Ukienda mtaani kwa wale ambao wanafuga kawaida hawa kuku wa broiler, kuna harufu fulani hivi lazima ukisikia, yani ukipita ukisikia ile harufu unajua kabisa ile nyumba inafuga kuku aina ya broiler. Lakini hapa sisikii. Kwa nini inatokea hivyo?
Aha, sasa hapa huwezi kuisikia hiyo harufu kwa sababu ya teknolojia tunayotumia. Tuna mashine ambazo zinaondoa ile mbolea ya kuku kila baada ya masaa 2. Kwa hiyo kwanza hakuna ule mrundikano, lakini cha pili ni jinsi ambavyo mfumo wa hewa unafanya kazi vizuri. Yeah.
Inaruhusiwa kutembea huku hivi?
Yeah, karibu.
Na kitaalamu tunaambiwaga tunasumbua mifugo. Hapa sisumbui kuku.
Hapa una stress kidogo, sababu kama unavyoona walikuwa wamelala, lakini unapopita wewe ananyanyuka.
Ehe.
Ina maana mfumo wa umeng'enyaji wa chakula unaweza kuathirika kidogo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sababu kawaida akisha rest hivi, baada ya muda akisikia yeye njaa, anatakiwa amke aende akale, apumzike tena, aje alale, apumzike hivyo.
Na chakula chenyewe ndo kama hivi anakuta kiko muda wote.
Na chakula chenyewe ndo kinakuwepo kwenye fida kama hivi. Yeah.
Sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ndio lengo la Wekeza Tanzania, uone uwekezaji na uone uwekezaji wa kisasa na katika sekta mbalimbali. Tumeshaelewa kwa undani kwa upande wa ufugaji wa kuku katika huu uwekezaji wa Hill Farm. Baada ya hapa, hebu tuende sasa kwa upande wa kiwanda cha kuchakata kuku. Hali ikoje, wanazalishaje? Kama tulivyoona huku prosesi zake zikoje na mambo mengine kama hayo. Ndio lengo la Wekeza Tanzania, tumekuleta site tukiwa tunawezeshwa vilivyo na wanaoongoza kwa kuwawezesha wawekezaji hawa, tunazungumzia Azania Bank.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tunaendelea kuangazia uwekezaji huu wa shamba la kufuga kuku pamoja na kiwanda cha kuchakata kuku ambacho kimewekezwa na mwekezaji wa ndani ambacho kinaitwa Hill Farm. Tumeshatoka kule shambani, tumeshaangalia shughuli nzima za ufugaji wa kuku na ukubwa wao wanaofuga. Sasa hivi tumekuja kiwandani kwenyewe ambapo ndiko wanakochakata kuku wenyewe. Kwa hiyo tungependa kufahamu uchakataji wa kuku unaenda vipi, kwa kiasi gani na mambo mengine kama hayo. Na hapa ninaye production manager Ezron Thiongo ambaye atatupitisha kwa undani tuweze kuelewa masuala haya ya uzalishaji, uchakataji wa kuku. Mnaendeleje? Tukija hapa kiwandani kwenu moja kwa moja tunaanzia wapi kwenye kuchakata kuku?
Basi baada ya kuweza kupokea kuku kutoka shambani, kuku zinakuja sehemu hii ambayo ni mapokezi ama kwa kimombo tunasema receiving area.
Yeah, okay.
Na sehemu hii kuna mambo kadha wa kadha na vigezo ambavyo tumeweka kuhakikisha ya kwamba kuku wanaotoka kwa wakulima wa nje wakifika hapa wameshapita ama wameshahitimu kuweza kupokelewa sehemu hii. Mwanzo tunaangalia yule kuku kama Wizara ya Uvuvi na Ufugaji, kuna ile movement permit lazima wawe wamepea yule mkulima ama wametupea sisi. Hiyo inatuhakikishia kwamba yule kuku tunayempokea hapa amekwisha hitimu kiasi ya kwamba hana magonjwa ama maradhi yeyote ambayo yanaweza kuletwa kutoka kwa shamba kufikia hapa. Pia tunapopokea hawa kuku tunahakikisha ya kwamba tunawatuliza hapa kwa muda, baadaye ndio tunaweza kuchinja na kuendelea na value addition ya hizi products.
Kwa siku unapokea kuku wangapi production manager?
Tunachokea kutokea kuku 10,000 hadi 15,000 kwa sasa, lakini hapo mbeleni tutaenda hadi kuku 30,000.
30,000. Kwa maana utaongeza kiwanda kingine?
Ndio. Tuna room of expansion kwa hiki kiwanda. Kwa sasa hivi tunaenda kuku 3,000 kwa lisari moja.
Kuku 3,000 kwa saa moja.
Lisari moja ya, lakini tuna njia ya kuexpand hadi kuku 6,000 kwa lisari moja.
Kwa hiyo ndio mpo kwenye process hizo, mshaanza au bado?
Ndio, baadaye
Baada ya miaka mingapi?
mwaka mmoja miwili hivi itakuwa tayari.
Itakuwa tayari. Vipi kwa upande wa wafanyakazi wako, laini wako wangapi? Unajua mnasemaga kwa laini moja, laini ya pili, ya tatu.
Ya, kuna different sections ambazo kutoka hapa ni receiving, kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, lakini kwa ujumla tuna wafanyikazi kama 120 na ya kwa ujumla wenye wanafanya processing hapa ndani peke yake.
Hapa ndani peke yake.
Ndio.
Na wanaingia kwa shift, unafanya kwa muda gani?
Okay, kwa sasa tumeanza kwa masaa 8, lakini utaenda upate kwa sababu ya either kuna mteja anataka bidhaa tofauti, tuna lisaa lingine la kuongezea ama masaa 2. Inategemea na vile ambavyo production ilivyo kwa siku moja.
Kwa hiyo ina maana kwamba bado wewe una shift moja.
Niko na shift moja peke yake.
Uko shift moja.
Ndio.
Ukishatoka hapa mapokezi, tuelewe process nzima. Tunaelekea wapi?
So tukitoka hapa mapokezi, kama vile unavyoona tuna kitu tunaita shackling, na ile tunachukua kuku tunamweka kwa ile nyororo kama ameinama. Kutoka hapo tunaingia katika section nyingine ambayo ni ya uchinjaji, slaughter. Na hiki kiwanda chetu kwa sababu kimeshasajiliwa na halal, kwa hivyo Waislamu ndio wanashughulika na uchinjaji wa kuku. So baada ya sehemu ile ya kuchinja yule kuku tumempatia muda wa kuchuruzia damu ama breeding. Baada ya hapo anaingia kwa tanki la maji moto. Maji yale moto pia yako na controlled temperature ambayo inatusaidia sasa kunyonyoa manyoya ama kutoa manyoya. Na pia wanaingia kwa mashine tunaita plucker. Kutoka hapo wanaenda section nyingine ambayo tunaita evisceration.
Yeah.
Hapo ndio utapata kuna mashine ambazo ni fully automated ambazo zinatoa utumbo ndani ya kuku. Baadaye tunatenganisha maini, vimoyo, shingo, filigisi, tunaziosha kwa separate. Naye kuku anaenda kwa section nyingine ambayo tunasema ni spin chilling. Hapo ndio tunaosha kuku na pia tuna sanitize kuhakikisha ya kwamba Viini or the microbial load haijazidi kiwango ambacho kimewekwa na TBS, kwa sababu sisi kama kiwanda kuna standards ambazo tunafuata. Mwanzo tunafuata standard ambazo ni za hapa nchini kwetu na haswa ya TBS. Pia tunafuata standards ambazo ni za international, na kwa sasa hivi tumekwisha hitimu kupata cheti cha FSSC version 6 ambacho ni Food Safety Security Certification, na hiyo ni international, yani ya kwamba it's a global thing.
Ezron, kwani mmeshaanza soko la nje?
Tuko karibu kuanza soko la nje, lakini bado hatujaanza soko la nje.
Lakini bado hamjaanza rasmi. Na soko letu nadhani likoje?
Lipo sawa, ingawaje hatujaweza kufikia watu wote kwa ujumla. Soko ni kubwa.
Soko ni kubwa, ndo hapo nataka kufahamu. Soko ni kubwa ukilinganisha na mnachozalisha au soko ni dogo?
Ndio. Ndio. Soko ni kubwa kulingana na chenye tunazalisha, kwa sababu hatujaweza kufikia kila mteja katika nchi ya Tanzania.
Kwa maana ya kwamba kwa siku unachinja kuku 15,000, lakini bado hawatoshelezi.
Bado hawatoshelezi. Kwa sababu kwa sasa tuko eneo ya Dar na mkoa wa Pwani peke yake, hatujaenda katika mikoa mingine.
Kwa hiyo ina maana bado kuku wenu hawajafika eneo hilo pia.
Basi hawajafika maeneo yale mengine. Yeah.
Kwenye ile process yako pale ndani unaona mnatenganisha utumbo, maini, alafu mnakuja kumwacha. Hivi utumbo nao una soko?
Utumbo kwa sasa tunafanya value addition, tuna rendering plant ambayo iko nyuma yetu hapa chini, ambao tunaweza kuzalisha bidhaa nyingine tofauti, tunaita poultry meal. Na hii ni moja hapo ya raw materials zenye zinaweza tumika kutengeneza chakula cha samaki, chakula cha nguruwe na vitu vya aina hiyo. So waste material yote ya hapa tumeicontain kiasi ya kwamba hakuna uchafu wote, uwe ni wa manyoya, uwe ni wa vichwa, uwe ni wa miguu, damu, vitu vyote tunaweza kuzitengeneza tena, hiyo tunaita processing again, alafu tena tunatengeneza hiyo bidhaa tunaita poultry meal.
Mpaka manyoya.
Mpaka manyoya yote.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu kwamba umeona uwekezaji mzima. Tulivyokuwa tunasema Hill Farm tunamaanisha nini? Shamba la kufuga kuku, kiwanda cha kuchakata kuku. Ni matumaini yangu umeona, na tulivyokuwa tunasema ukisasa wa ufugaji tunamaanisha kitu gani, na ndio lengo la Wekeza Tanzania kukuleta site tukiwa tunawezeshwa vilivyo na waongozaji wanaowezesha wawekezaji nchini hapa. Tunazungumzia Azania Bank. Tukushukuru sana kwa kuendelea kuwa namba moja fani wa kipindi cha Wekeza Tanzania. Asante sana kwa kutazama TBC1. Ni kuahidi kwamba bado tutaendelea kukutana katika site mbalimbali, sekta mbalimbali, uweze kufahamu masuala mazima ya uwekezaji. Mimi ni Vumilia Mwasha, nimshukuru sana mwongozaji wa wakati wote wa Wekeza Tanzania. Hapa namzungumzia Neligwa Muggitu. TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.